Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ngoja nikupeni historia kidogo, mnisikilize vizuri ndugu zangu, tusiwe na haraka. Lakini ili nitoe hiyo historia niwaambie wote, iko siku moja inaitwa Yaumul Qiyama, siku ya Kiyama, siku ya wote sisi hapa na hata wale waliotangulia siku nyingi sana, siku nyingi sana tutakutana katika siku hiyo. Ikutoshe kwamba ni siku nyingi sana baina ya Adam alayhi salam na watu wake, na kati ya Nuhu alayhi salam na watu wake zilipita karne 10. Karne miaka mingapi? Miaka 1000 kati ya Adam na Nuhu alayhi salam ilipita miaka, na yote ilikuwa ina watu hiyo. Hivi nani hapa kwa sisi ana miaka 200? Hebu onyesha kidogo. Sheikh Kundesha ana miaka mingapi? 150 au wa 90 humu ndani wa kutafuta. Kwa hiyo kati ya Adam na Nuhu alayhi salam kulikuwa na miaka 1000 iliyojaa watu ambao wote wako kaburini sasa hivi. Na wenyewe wanakwambia kila panapo mji duniani, watu wa historia wanasema kila unapoona hapa kuna mji, kuna mji. Ukiacha hii ya sasa hii, ile miji ile yenye majina ile ya zamani, ujue hapo Adamu alifika. Ukisoma historia kama Al-Kamil fi Tarikh utakuta habari hiyo. Sasa kati ya Nuhu na Ibrahim karne 10 nyingine. Hii dunia sio mpya, msione mpya a. Yaani kati ya Nuhu yule ambaye katofautiana karne 10 na Adamu, basi baina yake yeye na Ibrahimu karne 10 zilizojaa watu ambao wote wako kaburini sasa hivi. Hapo katikati naruka kidogo kwa sababu mna haraka ya kwenda kula. Tumeambiwa tufanye vitu kwa uchache uchache. Nakwambia na uwezo wa kuambia kila baina ya mtume na mtume kulikuwa na karne ngapi, lakini naruka nikwambie tu kati ya Musa alayhi salam na Isa karne 15. Hapo katikati nimeruka. Mswalieni Mtume Muhammad. Nimeruka sana. Kati ya Musa alayhi salam na Isa ambaye jamaa wanamuita kama ndo huyo, inawezekana ikawa sio huyo, huyo Jesus Christ, inawezekana sie, lakini kama ndio yule Isa ibnu Maryam aliozaliwa na mama tu, baina yake yeye na Musa karne 15. Sawa sawa. Kidogo baina yake yeye na Muhammad alayhi salam zilipungua. Kuna miaka 600. Karne ngapi? 6. Sawa? Ni hadithi sahihi ameipokea bwana mkubwa Abdullah bin Abbasi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa piga hesabu tangu wakati ule wa Mtume Muhammad mpaka sasa karne ngapi? Leo ni mwaka 1443. Karne ngapi hizo? 14. Sawa sawa. Sasa rudi huko nyuma, wewe uone hii dunia ndio mpya mwenyewe umekaa unajishaua. Iko mwisho mwisho. Msalieni Mtume Muhammad. Manake tuna wasiwasi na uweza kuona mtu anajishaua huyo, kisa mwenyewe ana nyumba yake, ana kagari kazuri, ana watoto, amesoma, ana digrii zake, lakini isitoshe anacho cheo unachomwita wewe mwenyewe kama ni mkurugenzi sijui na sijui nani sijui hatajijua wenyewe wapo, au shehe. Maana mashehe nao wanajishaua.
Shehe, umeona shekhe namna hii, shehe wa wilaya, imamu wa msikiti wa Kichangani akija anakuja namna hii. Wewe bwana wewe, wamepita huko maimamu. Unajua maana ya imamu? Imamu wewe Jafari, wewe sio imamu wala mie sio imamu. Imamu ni mtu aliohifadhi hadithi 300,000 sanadan wa matna. Na nitajie 10 hapo. Kama sijaondoka hapa naruka mguu mmoja mmoja mpaka faya. Shehe vipi bwana? Hadithi 300,000. Ile hadithi tatu sio qala Rasulullah, ya annani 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 annani, alafu hapa katikati unapa annani kutokea Irani, annani annani kutokea Madina, annani kutokea kwetu Kisiju. Umeelewa? Watu 300,000 ndio wewe unasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Umeelewa vizuri eh? Sasa nilikuwa nataka kuelezea hii neno alilosema bwana na hii masala ya kuambiwa toeni tunakaa. Kwanza Shabani njoo. Mimi sijatoa leo maneno mengi tu, hapana. Ehe. Kuna mtu mmoja akisema huyu Walidi bwana mjanja, anatoaga alafu baadaye anachukua. Bwana wacha dhana bwana. Mimi ninatoa. Na leo siombi change kwa sababu niko vizuri kidogo. Nimekuja nazo mbili hizo. Moja nampa Mwenyezi Mungu, lakini najitangulizia. Moja nitakula baadaye na mimi. Na wewe fanya hivyo. Anza tena Sheikh Adamu, Sheikh Shabani, anza tena. Mwanzo walikuwa wananisikiliza mimi, walikuwa wameconcentrate kunisikiliza. Sasa anza tena. Nilifikia wapi vile? Ehe. Hii dunia sio mpya. Dunia watu wengi wanadhani ndio kwanza inaanza, kwa sababu kuna kuja vitu fashion mpya mpya, magari mapya, majumba mapya, awamu mpya, katiba ni mipango tu ya zamani. Sasa Mufti akatuambia Mungu anasema katika sura Tauba, nadhani aya namba 36 au 38. Sheikh Musa hajatoa. Unarudia? Nzuri, nzuri kurudia. Ehe. Katoa nyingi, katoa hela nyingi sana. 100. Tumsalie Mtume Muhammad. Unaongeza sifuri sifuri. 100 ongeza sifuri sifuri sifuri. Ya mwanzo sikuiona. Tumeelewa na Uislamu huu, Uislamu kuna baadhi ya mambo uliyakuta ukayavunja, na kuna baadhi ya mambo uliyakuta kwa vile ni mazuri ukayachukua. Msalie Mtume Muhammad. Watu wengi hawajui Uislamu kulikuwa na mambo mengi tu yalikuwepo kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyokuja akayaondosha. Kwa mfano, kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na ndoa inaitwa nikahu rahati. Nikahu, kwa mfano, ndoa ya kikundi. Ndoa hii ni ipi? Ni ile ndoa waliokubaliana wazee wa baraza wakati ule na halmashauri zilizokuwa zikitawala na kuongoza kupitia sheria yao kwamba upo uwezekano kikundi kikamchagua mke wa mtu mmoja. Mfano wake ni vipi? Kwa mfano mtaa ninaokaa mimi Wazani Street, ikawa kuna binti keshafikia rika la kuolewa, kigori keshavunja ungo, sasa yuko tayari kuolewa. Lakini binti yule, majirani pia wapo wavulana waliofikia rika la kuweza kuoa, nao washabale. Basi kinachofanywa, wanachaguliwa wale mabarobaro wote ambao tayari wanaweza kuoa kwa idadi yao, wakiwa watatu au wanne, 10, hata 40. Wale wote wale wanaambiwa wavamie ile nyumba ambayo yuko binti mmoja aliyokuwa tayari au wawili waliokuwa tayari au watatu waliokuwa tayari kuolewa, kisha wafanye naye kitendo ambacho utaweza kukiita jina lolote, kama ni zina, kubaka, mtungo, jina yote. Swale Mtume Muhammad. Tumeelewana? Kitendo kibaya kile. Sasa wakati mwingine inaweza kutokea 40 kwa 40, sawa, lakini wakati mwingine 40 kwa mmoja.
Wote wanavamia nyumba moja, inapigwa ambushi ya kisawasawa ya vijana waliobalee jana. Msalim Mtume Muhammad, mnanielewa eh? Kisha wanakaa wanasikilizia kitendo chao kibaya kile, je, kimeleta natija? Maana yule binti ameconceive, amepata ujauzito kwa jambo lile. Ikiwa ni kweli amepata ujauzito, wanafurahi na wanasubiri sasa kuoa. Wanaoaje? Wanasubiri yule binti atakapojifungua, yule mtoto kafanana na nani katika wale 40? Yule atakayefanana naye ndiyo baba yake yule mtoto, lakini pia ndiyo mume wa yule binti aliyofanyiwa dhuluma ile. Msalie Mtume Muhammad. Hii ilikuwepo ndoa inaitwa nikahu arrahti. Soma vitabu vya tarikhi. Lakini kulikuwa na ndoa inaitwa nikahul mubadala, ndoa ya kubadilishana. Mimi nakaa na mensap wangu, na Sheikh Kundecha napenda kumtolea, Ana mensap wake, lakini ni mifano, walillahi almathalul ala. Alafu siku moja tunabadilishana tu. Bwana sikiliza, kuanzia leo mimi na wewe ma best friend, marafiki, tufanye mubadala. Wake wangu, wangu wake. Na ndio imepita na hawana kukataa wale. Watu walibadilishana wake, walibadilishana madada, walibadilishana mashangazi, walibadilishana mama za kuwazaa wao wenyewe. Bwana, mama yako mke wangu, mama yako wewe, mama yangu mimi mke wako. Fatiha limekwisha hiyo. Tumeelewana? Dada yako mke wangu sawa sawa na dada yangu mke wako. Fatiha. Wenyewe hawana wasiwasi, wako kwa nyumbani, mabinti wale wanasuka vya kusuka, anakuja mtu, bana nishakuoa. Vipi? Tumebadilishana mimi na kaka yako, tuondoke. Ilikuwepo hiyo. Nyingi zinafika kama 10, 15, muda sina na nyewe mna haraka, ningekwambieni. Ngoja nikuongezeni moja. Kulikuwa na ndoa moja inaitwa nikahu sukhti, ndoa ya chuki. Waliifanya lakini wao wenyewe waliichukia, lakini walikuwa hawana uwezo wa kuipinga kwa sababu serikali zao ziliipitisha. Inaitwa nikahu asukhti, ndoa ya chuki. Nayo ni ndoa gani baba? Ni ile ndoa ambayo pale inapofikia baba mtu mzima, baba mtu mzima kaishi kazaa watoto wake, lakini kama unavyojua binadamu inafikia pahala anakuwa hawezi kufanya kazi wala kazi. Mswalie Mtume Muhammad. Sinaelewa na watu wazima, naongea na watu wazima, mnaelewa? Inafikia pahala mtu huwezi kufanya kazi wala kufanya kazi. Kazi ngapi hizo? Umri inafika pahala mtu huwezi kufanya kazi ya kuleta riziki nyumbani wala huwezi kufanya ile kazi ya kuleta watoto nyumbani. Sasa ukishafikia umri huo, linapita bunge, jamaa mzee kishazeeka huko, hawezi kutuletea hela wala hawezi kutuongezea wadogo zetu. Tufanyeje? Wewe kaka yetu mkubwa, wake zote wa baba yetu ndo wake zako, ili utuletee hela na utuletee wadogo zetu. Mswalie Mtume Muhammad. Ilikuwepo hiyo, inaitwa nikahu asukhti. Sijui mmenielewa? Hebu tuifanye ndoa hiyo, ndio ingekuwepo hapa sasa hivi. Na hivi watu walikuwa hawezi kufanya kazi, kazi za kuleta riziki tunazo, lakini ukitaka kujua ile kazi nyingine hatuna, toka hapo mlangoni sasa hivi uone watu wanavyouza dawa, zina majina hizo. Mmoja nimemkuta jana sasa, nauza chaji, nauza chaji, nauza chaji. Sasa mimi nikajua chaji ya simu, nimekuta kashika mzizi. Mnaijua ile zile mile Nauza chaji, nauza chaji. Mimi nikajua anauza chaji labda ya Nokia au ya Samsung, kumbe ana mzizi. Ah, kumbe chaji hii basi ina majina, inaitwa heshima. Zile dawa zinaitwa. Kumbe mtu kama hawezi kuleta watoto aheshimiwi nyumbani eh? Mimi ninazo dawa eh? Kifurushi. Kwa nauza kifurushi cha wiki, yani unajiunga wiki moja unakuwa mkia juu kama kenge. Msalim Mtume Muhammad. Ah, ndoa zile zingekuwa mpaka leo ingekuwa hatari kweli kweli. Heshima. Ah, sijui bwana. Ah, mna haraka tufanye twende haraka haraka eh? Sasa Uislamu kuna mambo uliyakuta ukayakataa. Miongoni mwa mambo hayo Ni hii mifano mitatu au minne nilokupa ya hizi ndoa. Sawa? Uislamu ukazivunja ndoa hizi zote, ukabakisha ndoa moja tu, ile iliyoleta mfano kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fankihuhunna ahlihinna, waoweni wanawake kwa ruhusa na radhi na kukubaliana kwa wazee wao. Usimuoe binti ya mtu kama mzee wake hataki, ukapanga utaratibu kamili walii kwenda juu na kwenda chini. Msalimu Mtume Muhammad. Sawa sawa. Lakini kuna mambo uliyakuta Uislamu haukuyavunja. Moja ni hii miezi minne mitukufu. Miezi minne Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajabu. Hii miezi ilikuwepo. Uislamu kwa sababu makusudio ya miezi hii walivyojiwekea wenyewe ilikuwa uzuri ni kuitukuza, kwa maana ya kwamba hawana tena kupigana wala kudhulumiana. Uislamu kasa hili jambo zuri ukaikuta, ukayakubali. Na Qur'ani inasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika hesabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Huu utaratibu mwaka mmoja una miezi 12 amepanga Mwenyezi Mungu katika sura Tauba kama hivyo unavyoona. Akasema minha arba'atun hurumun, katika miezi hiyo kuna minne iliyokuwa mitukufu, iliyokuwa ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na huu unaoitwa mfungo 10 aka Rajab, mwezi wa Rajab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia katika Hijjatul Wadai alisema maneno hayo, ala inna zamana qad istadara ka hayatihi yauma khalaqa Allahu samawati wal arda as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurumun, akaitaja thalathatun mutawaliyatun Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharramun, akasema wa Rajabu Mudhar baina Jumada wa Shaaban, hadithun sahih. Akasema jamani, hapo katika Hajjatul Wada ambia jamani, siku zimerudi katika utaratibu wake kama kawaida, siku zimerudi katika utaratibu wake ule ule wa kawaida kama alivyoziweka Mungu. Mwaka mmoja ni miezi 12, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Akasema mitatu imefatana, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, na Rajabu iliyokuwa kati ya mfungo 9 na Shaabani. Amesema hivyo Mtume. Kwa nini alisema siku zimerudi katika mtindo wake? Waarabu walikuwa wajanja, walijiwekea wenyewe jambo hili, na ilikuwa ikishafika miezi hii mitukufu hawapigani, hawadhulumiani. Lakini ikitokea kwamba kwa bahati mbaya watu mwezi uliopita waligombana, wakataka walipishane kisasi, ilikuwa Rajabu mfano. Sasa kabla ya Rajabu kuna mwezi, kabla ya mfungo 10 kuna mfungo 9, walipigana mfungo 9. Kisha kikundi kingine kilishindwa kikataka kulipiza kisasi, wanakubaliana sasa safari hii Rajabu hatuna, tupelekeni mbele Rajabu. Kwa Rajabu ilikuwa inapelekwa mbele, ikawa mwaka mmoja una miezi 20, miezi 29, miezi 13, mpaka siku hii Mungu Mtume anasema inna zamana qad istadara ka hayati, kuanzia leo hakuna kupeleka mbele siku. Kama tarehe za Unguja. Mimi nasema kama tarehe za waajiri. Waajiri wanapelekaga miezi, kuna mwezi mwingine na tarehe 35, siku 50, hujapata ile siku ya kupokea ndio mwisho wa mwezi. Wao walikuwa wanapeleka mbele siku. Mtume akasema kuanzia leo marufuku, tubaki hivi hivi. Akasema miezi mitatu mitukufu imefatana, mmoja uko peke yake, akakuta Rajabu Mudhar, ndio huu unaitwa Rajab Mudhar. Kwa nini unaitwa Rajabu Mudhar? Chukua faida. Unaitwa Rajabu Mudhar kwa sababu lile kabila la Mudhar lilijitolea sana kuupigania mwezi huu na hawakukubali kamwe hata siku moja kuupeleka mbele. Waliutukuza sana mpaka Uislamu ukauta jina hili kwa kabila lao, Rajab Mudhar. Sawa sawa. Lakini pia unaitwa Rajabul Fard, Rajabu ya kipekee yake, kwa sababu katika ile miezi minne huu uko peke yake, Haijafatana kama ile mitatu. Lakini unaitwa Rajabul Asabu, Rajabu yenye kumimina sana thawabu, Rajabul Asabu, thawabu nyingi zinapatikana humu katika mwezi huu wa Rajab. Wengine wanauita Rajabul Asammu, Rajabu kiziwi, Rajabu kwa sababu tangu kipindi kile ilikuwa Rajabu hazisikiki kabisa milio ya silaha, mapanga wala bunduki wala nini, kimya. Ndio inaitwa Rajabul Asammu. Rudi katika vitabu utayakuta. Ni mwezi ambao pamoja na ile mingine Mungu anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu. Kujidhulumu kuna namna hizi mbili, nisikilize hapo sasa, ndio sababu ya kusema maneno haya. Kujidhulumu ni kujikosesha. Kuna kujikosesha kwa kufanya madhambi, umejidhulumu. Mwezi huu wa Rajabu na ile ndugu zake miezi mitatu ile, madhambi ukifanya yanakuwa yana ukubwa zaidi katika malipo ya dhambi. Yani jambo dogo, chuki zake kwa Mungu ni kubwa. Tumeelewana? Kwa hiyo usijitahidi ukauharibu mwezi huu hata kwa kusema ngoja kidogo tu niongope kidogo nipate hela. Maana hilo ndio jambo kubwa Usiongope, usikuibe, tusizini, tusidhulumiane, usiroge mwezi huu, usijidhulumu. Sawa sawa. Lakini pia kuna kujidhulumu kwa kujikosesha, kutofanya kheri. Ndio maana nikasema hii hapa, hebu toa hela leo katika Rajabu hii al-asabu, ina malipo zaidi. Ile kutotoa, kutosoma Qur'ani, kutohudhuria majalisil khair, kutofunga. Maana sasa kuna dhehebu kamili linakwambia hakuna kufunga miezi hii, hakuna. Sheikh Kundecha hajasikia? Ipo bwana, mbona unaitikia chini chini hivi? Kisa tu anakwambia mtu hakuna ibada maalumu katika mwezi huu. Hakunaje? Huo umaalumu inaweza kuwa hakuna, lakini kuna ibada nyingi sana. Huo umaalumu nakubaliana hata na mimi na wanachuoni wote. Soma habari za Imam Nawawi wakati anafasiri ile hadithi iliyokuwa katika Sharhul Muslim, kasema wazi ni kweli, walam yathbut, walam, ile ibara naikumbuka, nimeisoma zamani chuoni lakini naikumbuka, walam yathbut, na wala haikuthibiti nadbun muayyanan wala nahyun biainihi. Kasema hivyo, haikuthibiti kweli kwamba kuna ibada maalumu, lakini pia haikuthibiti katazo. Mtume hakutaja ufanye nini, lakini pia hakukataza tufanye jambo. Si mnaelewa vizuri? Hapo ndo watu wanapotofautiana. Hakuna swaumu maalumu ya Rajabu, haipo. Wanachuoni wamekubaliana hilo na mimi naona hivyo hivyo. Hakuna ibada maalumu, lakini hakuna katazo la kufanya ibada ya aina yoyote. Ikiwa fala tadhlimu fihinna, kukimbia madhambi, basi kufanya kheri ni min babi aula. Inaweza kuwa usifanye madhambi ndio ukae tu. Fanya sana kheri katika mwezi huu, haujakatazwa wala hujaamrishwa ibada maalumu. Na ipo hadithi japokuwa ina maneno lakini bora ipo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema sum minal ashhuril hurum wa turuk, hadithi sahihi. Wengine wanasema Imam Ibn Hajar anasema mtu mmoja tu yuko pale, hatumjui nani alipokea, lakini angalau hadithi hiyo ipo. Niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema anataka kujulisha jambo, akamuuliza shekhe, bwana, hakuna hata hadithi mbovu mbovu hivi hilo jambo mimi nilifanya? Usitafute hadithi mbovu mbovu. Hapa ipo hadithi katika Sunani ya Abi Daud, Mtume anasema hivi, sum minal ashhuril hurum wa turuk. Sunan ya Abi, mtu mmoja tu katika sanadi yake ndo hajulikani ni nani. Sawa, yuko mtu huyu, lakini wengi wanajulikani ila huyo. Sasa kutokuwepo, kutojulikana yule ndo kidogo tunapata dosari, lakini ipo hadithi hiyo, angalau imekaa vibaya baya. Kwa hiyo funga, sawa, ukatazwi kufunga na wewe usiwakataze watu Kufunga. Waambie tu hakuna ibada maalum, waambie hakuna. Na siku zote kukosekana umaalumu ndo umaalumu wenyewe huo, unajua. Kukosa mpango ndio nini? Ndo mpango. Nakumbuka wakati nasoma Tamta, sisi msikitini wetu pale kwa tunaswali alasiri kwa kuchelewa sana, hatuitoi nje ya wakati, lakini jamaa yetu inakuja saa 10:30 huko wakati mwingine. Sasa kuna bwana mmoja mgeni kaja pale, alikuwa anakuja saa 10, Mbona hapa swaliwi hapa? Anakaa we, misikiti mingine anawasikia wanaswali huko, akienda kule anaswali, akija hapa anakosa hivyo hivyo. Siku moja akasema, huu msikiti gani hauna mpango? Sisi tukamwambia kukosa mpango ndo mpango wake. Yaani huu msikiti hauna mpango, una mpango wa kuchelewa. Basi sisi tumeelewana vizuri? Fakudul alama huwa alama, kukosa alama ndio alama. Kuna kila mtu anakuwa na alama yake. Huyu mbona ana alama? Alama yake kutokuwa na alama. Mnanielewa vizuri? Mbona huyu hana alama? Kule kutokuwa na alama ndio alama. Sasa kutokuwa na ibada maalumu ndio maalumu. Manake hapa maadamu hakuamrisha na hakukataza, rudi katika asili ya mambo, we fanya. Kwa sababu namaliza sasa, tufanye dua. Aya hii nimeisoma katika rakaa ya pili. Anasema idha zulzilatil ardhu, siku ardhi itakapotetemeshwa, ilo tetemeko lake la asili, sio haya madogo madogo haya. Tunatetemeka kidogo, kesho tunaishi tena. Kama lile lilopita miaka mitatu nyuma hapo tulitetemeka, alafu tukaendelea na maisha kama kawaida. Kuna tetemeko likija ni buba, hamna tena kuendelea. Idha zulzilatil ardhu, kwamba lipo tetemeko la kweli litakuja. Wa akhrajatil ardhu, na ardhi ikatoa mizigo yake. Kuna vitu chini vingi vitatoka, ndio pamoja na kufufuka. Wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al insanu ma laha, na watu wakaulizana, leo ardhi ina nini? Mbona staili mpya inatetemeka na inatema vya chini? Mungu anasema yauma idhin tuhadithu, siku hiyo ndio mtasikia kwamba hii ardhi ina maneno yake. Wewe unaikanyaga tu, siku hiyo ina maneno utayasikia. Yauma idhin tuhadithu bi anna rabbaka auhalaha, kwa sababu Mola wako ameiamrisha ifanye hivyo. Huko kote ni udambwi dambwi, ni udambwi, maneno ya kweli haya hapa. Yauma idhin yakhruju nnasu ashtata, siku hiyo watatoka watu aina zote, makundi kwa makundi, kila aina ya watu unaowajua na usio. Kuna watu namna nyingi sana. Sisi tumezoea sisi mtu mrefu, mtu mnene, mtu mwembamba, mweupe, mweusi, mtu mfupi, toleo la mwisho, tumezoea hayo. Kuna watu mfupi wale wanaitwa matoleo ya mwisho. Sawa sawa. Kuna watu wengine hatujawahi kuwaona walipita hapa. Mungu mwenyewe amesema alladhi lam yukhlaq mithluha. Mungu alitoa toleo moja tu, lam yukhlaq, toleo hili kabla ya hapo alikuwepo na lilipopita halikurudi tena. Mungu mwenyewe akasema lam yukhlaq mithluha fil bilad, toleo hilo halijawahi kuja na lilipopita limepita na bora. Maana hapa akitokea Mnyamwezi mrefu tu tunamuogopa. Je, toleo hilo lingekuwa? Matoleo hayo sio mchezo. Tutawaona hao. Kuna hao wanaitwa Yaajuja wa Maajuja, mufsiduna fil ardhi. Yaajuja au Yaajuja wa Maajuja, Mungu mwenyewe anawasifu mufsiduna fil ardhi. Nikupe faida kidogo ya kibalagha. Wakati sisi tunataka kuumbwa sisi, malaika walisema hawa watakuja kufanya ufisadi, Mungu akatutetea. Lakini hao mwenyewe Mungu anakubali hao mufsiduna. Si mnanielewa? Ni watu wa hatari sana hao. Hao bwana wanakula kila kilichokuwa mbele. Wanakula mtu, wanakula mti, wanakula gari. Yaani leo akitokea hapa Yajuja tumekwisha, kwa sababu huna pa kukimbilia. Maana sisi ukikimbizwa si unakimbia ndani ya nyumba, ndio kwa umejigeuza sandwich. Maana ukiingia katikati anaanza kula ile nyumba na wewe uko ndani. Yajuja wa Majuja wapo wao, msicheke. Aliwaweza mtu mmoja anaitwa Dhulqarnain, lakini Mtume anasema huko mwisho wataibuka. Huko mwisho yani wale wamewekewa ukuta Wa chuma na dhahabu, maeneo fulani watu wametafuta, ni maeneo ya Uturuki wapo. Tumeelewana? Ule ukuta tangu kipindi hicho wanautafuna, maana ulikuwa kipande cha ukuta wanautafuna. Eti wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema imebaki kidogo kumalizia ili watoke, na wanamaliza bwana, wanasema tupumzikeni, kesho tunamaliza, tunaingia uwanjani, waje mpaka huku kichangani. Lakini Mungu kwa sababu bado anatutaka, wakiamka wanakuta ule ukuta umeanza tena. Kwa hiyo wanatafuna mpaka magharibi. Sasa tupumzikeni, kesho watatutambua. Wakija na uona, lakini ikifika siku hiyo wanaumaliza, wanatoka fungulia mbwa. Msalie Mtume Muhammad. Bwana upo Yajuju Majuju, si bora ufe kabla wajaja hao. Ukiliwa na samaki tu mtihani, je uliwe na Yajuju Majuju? Sasa anasema yaumaidhin yakhruju nnasu ashtatan, siku hiyo ya Kiyama watatoka watu makundi kwa makundi ya aina zote. Kwa ajili ya nini? Liyurau a'malahum, ili wakaonyeshwe matendo yao. Kumbe kiyama ni kwenda kuonyeshwa matendo. Faman ya'mal mithqala dharra, yule atakayefanya kiasi cha uzito wa sisimizi, khairan, khairi zake, yara, ataona. Waman ya'mal mithqala dharra sharran yara, na yule ambaye amefanya mfano wa sisimizi shari pia ataona. Kwa hiyo nikisema tufanyeni, tunafanya kwa ajili ya siku hii. Fanya kheri ziwe nyingi, na ikija Rajabu kama hivi fanya sana, kwa sababu ni kipindi hichi Mwenyezi Mungu mwenyewe anaziita hizi nafha, inna lirabbikum fi dahrikum hadha la nafahat. Mungu amekuwekeni kwa sababu anajua nyewe wavivu wanyonge, ametuwekea nafha. Nafha tunaweza kuita bonus, yani unafanya kitu kidogo sana lakini malipo yake ni makubwa, ndo promotion. Kitu kidogo lakini malipo. Kwa hiyo mkimsikia imamu anasema kama hivi, usiyaone mawaidha ni burudani, kwamba Sheikh Musa leo katupa khutba ya Rajab, unaifanyia nini? Ni kwamba ukiinuka jitahidi siku ya leo tena ya Ijumaa na kesho mpaka Rajabu yote, ongeza. Kama ulikuwa unaswali swala za sunna idadi ndogo, ongeza. Huwezi kuongeza swala za fardhi tu kwamba sasa dhuhuri nipige rakaa 8, hamna. Sawa, ni hizo hizo 4 tu. Alasiri ni hizo hizo 4, magharibi ni zile zile 3, isha ni zile zile 4, alfajiri ni zile zile. Lakini usiku jaza sana, soma Qur'ani nyingi. Binafsi yangu mimi kila siku nasoma juzu moja kila siku, lakini ikiingia miezi kama hivi basi hupata juzu moja na robo. Nikikaliwa vizuri kama hivi leo makilo niliamka na 20,000 mfukoni, basi nikaongeza ongeza kidogo nipata juzu 2, kwa sababu ni Ijumaa ya kwanza. Leo nimeshasoma juzu 2. Haya mwenzangu, umesoma sura ngapi? Maanake wajuzu hapa hata simuoni. Sura ngapi? Hatari. Namaliza hii nini? Jamani, naangalia na huku jamani. Ni hatari. Bana, mnaniona? Hebu tutizamaneni. Haya, tutizamaneni. Baba, unanitizama vizuri? Ndio mawaidha hayo. Bwana, jitahidi ibilisi umshinde. Miongoni mwa amali zako uwe unasoma Qur'ani japo mistari mitatu kila siku. Sawa kaka? Hebu nitizame bwana. Sawa? Bwana, sawa sawa? Kaka? Oho. Shembaraka. Hujasoma leo unajua, kesho uache tabia hiyo. Mawaidha sasa hivi yamebadilika, tunaambiana ukweli. Baba, sura zake mzee za kisiju kisiju unaziona. Si nimejuaje? Tumsalie Mtume Muhammad. Tusomeni Qur'ani. Mungu anasema fa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna hijaban mastura. Qur'ani hiyo. Ukiisoma Qur'ani wewe, tunakujalia kati yako wewe na watu wabaya, tunakuwekea pazia lenye kustiriwa. Pazia lenye bwana, kazi ya pazia ni kustiriwa, kustiri. Hivi pazia kazi yake ni nini? Kusi.
Hapa Mungu anasema pazia atakalokuwekea wewe kwa kusoma Qur'ani baina na wale ambao kwamba hawajui kitu, watu wabaya, wachawi, mahasidi, anakuwekea hijaban mastura, pazia lenye kustiriwa. Lile pazia lenyewe si linafanya kazi ya kustiri, pia linastiriwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hiyo usome Qur'ani, basi angalau hiyo juzu amma soma kila siku. Inaweza kuwa unapata taabu, msahafu, ondoka tu na inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, kwa siku moja inatosha. Kesho alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Tumalizeni wote. Tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin. Sisi bwana, niwaambieni, Mungu ametupa kila kitu, lakini tunakuwa hivi tulivyo kwa sababu kila kitu tumeacha. Hata tukiambiwa mambo ya Qur'ani ndio kabisa. Naweza kumwambia mtu bwana, mimi anakufuata nina jambo hili, hebu nifanyie basi jambo. Nikamwambia wewe soma wal asri wal, kesho anakuambia hakuna nyingine ile ya chini kabisa. Sasa chini mimi naiweka wapi? Mbona mnanitia tabu? Yani ile ya ndani ile unasomaga wewe, mimi nasoma hii hii. Si mnanielewa? Tabu tunayo. Mtu anakufuata bwana, mimi nataka ile hiyo hiyo, inna a'tainaka, hiyo hiyo. Tengeneza tu nia yako, iamini kwamba ni maneno ya nani? Maneno ya nani? Mara ya tatu, maneno ya nani? Maneno ya Mungu mwenyewe anaita qaulan thaqilan. Wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun. Hiyo hiyo. Lakini bwana nataka ile Sheikh, nataka ile. Amna. Hizo hizo sura 114. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na tuyatumie haya tunayoambiwa kila siku ili tupate rehema ya hapa duniani na kheri zake na manufaa, na tukikutana na Mwenyezi Mungu tukutane hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.